Somo langu leo nitahubiri ujumbe unaosema, kama unaandika utakusaidia, kushughulikia wanaokushughulikia. Kuwashughulikia wanaokushughulikia. Hebu sema pamoja nami, kuwashughulikia
Kuwashughulikia
wanaokushughulikia.
wanaokushughulikia.
Amen. Kindamba ungesemaje? Naweza kutafasiri. Haleluya. Kuwashughulikia wanao kushughulikia. Aha, Kibena ungesemaje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tusome kitabu cha Ezekiel sura ya 11. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 na baadaye tutakwenda kusoma mstari wa 13. Ezekiel sura ya 11. Kitabu cha Ezekiel sura ya 11 mstari wa 10, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baadaye tutaruka mpaka tukasome ule mstari wa 13. Kuwashughulikia wanao kushughulikia. Biblia inasema tena Roho ikaniinua. Inua mkono wako sema, e Bwana uniinue. Sikiliza haya maneno. Tena Roho ikaniinua, ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Sikiliza yale maneno. Natazama mahali pa kuingilia palango walikuwepo watu 25. Hebu sema watu 25.
Watu 25.
Sema tena kwa sauti kubwa.
Watu 25.
Sikiliza hayo maneno. Walikuweko watu 25, na kati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Biblia inasema Roho wa Bwana akamuinua Ezekieli. Alipomuinua Ezekieli akamuonyesha. Unajua, ukiwa juu unaona vitu vya chini, ukiinuliwa kuna mambo utayaona. Biblia inasema ya kwamba alipoinuliwa akaona lango la mashariki la hekalu la Yerusalemu, akaona. Ninakuombea Bwana akuinue na uone mambo ya kimungu. Sema amina yenye nguvu. Sema tena amina yenye nguvu.
Amen.
Biblia inasema akaona. Hata kuna vitu aliona hapa, na ndivyo nataka tuvitafakari pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akaona watu 20 na wangapi? Watu 25. Alipoinuliwa akawaona watu 25, na katikati ya wale watu 25 akawaona watu wawili. Mtu wa kwanza aliyemwona anaitwa Yaazania mwana wa Azuri. Mtu wa pili aliyemwona anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Hawa watu wawili Biblia inataja ya kwamba walikuwa sifa zao ni wakuu wa watu, maana yake viongozi. Watu 25. Ezekiel akawaona, akachungulia, akaona katikati ya wale watu 25 wako wakuu wa watu au viongozi. Wale viongozi wakajulikana hata kwa majina.
Unajua, ukijulikana kwa jina kuna maana sana. Wakajulikana kwa jina. Mtu wa kwanza akaitwa Yaazania, akamchunguza Yaazania. Mtu wa pili akachunguza, akamwona Pelatia, Pelatia mwana wa Benaya. Na neno la Mungu linasema, sikiliza ule mstari wa pili. Mstari wa pili unasema hivi. Mstari wa pili unasema hivi: akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Hebu sikiliza. Kulikuwa na watu 25 wamekaa, kazi yao inatajwa ilikuwa kutunga uovu ndani ya mji. Unapoona uovu unatoka, kumbe kuna watu wanatengeneza, kuna watu wanatunga uovu, kuna watu wanapanga mabaya, kuna watu wanapanga uumwe, kuna watu wanapanga ufe, kuna watu wanapanga upate matatizo. Na mimi nataka nikwambie, kama kuna watu wanashughulikia watu leo, ibada ya leo lazima na wao tuwashughulikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtanifanya niahirishe siku tatu. Haleluya. Unajua inabariki sana ukiwa na watu wanapokea. Nisaidie kusema amen. Sema tena amen. Mungu aliwaona watu wanaotunga uovu, na Mungu akamruhusu Ezekiel. Ezekieli akapata kuona, Roho wa Bwana akamuinua, na alipomuinua, Biblia inasema akaangalia habari ambayo sio nzuri. Hawa watu walikuwa wanakwenda kwenye lango la hekalu. Tumesikia ushuhuda, huyu mama anasema, si nani amesema, nilipotoka jana niliwaambia maneno tuliyoyahubiri kutakuwa na vita. Sema amina.
Amina.
Shetani afurahi tunapoanza kugusa mambo yake. Wakati mwingine na yeye anasikia kwamba ajihami, lakini nataka nikwambie tuko mahali salama kwa jina la Yesu. Tuko mahali pa ushindi kwa jina la Yesu. Watajaribu lakini hawataweza, watashindana lakini hawatashinda. Anasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Hata kama hujajua kuomba sana, jina la Yesu tu ukilitamka litasambaratisha kambi ya adui. Hata kama umeokoka leo tu, ukianza kusema jina la Yesu, mapepo yatafyata mkia. Jina la Yesu lina uweza. Sema amen. Sema tena amen. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anasema ya kwamba kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa. Biblia inasema utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Kuanzia leo natangaza usionewe tena. Usionewe na wachawi tena, usionewe na mapepo tena, usionewe na wanadamu tena. Piga kifua chako, sema sintaonewa, sintaonewa, sintaonewa. Sema tena, sintaonewa, sintaonewa, sintaonewa. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Unajua Mungu ni Mungu tuliyemwamini yuko hai. Tumemwamini Mungu aliye hai wala sio mfu. Sema amen. Mungu akamwonyesha mtumishi wake Ezekiel, akamwonyesha katika hali ya asili sana.
Biblia inasema watu walikuwa hawana habari, lakini Mungu akalifunua hili jambo, akamwonyesha Ezekiel kuna watu 25 wamekaa mahali kuelekea lango la magharibi, lango la mashariki wamekaa. Unajua Yerusalemu ilikuwa imezungushwa na ukuta kama mlimba hivi, mlimba waizungushie ukuta na kuwe na milango 12, mlango wa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini na mahali, na kila upande kulikuwa na milango mitatu mitatu. Kwa hiyo kuingia katika Yerusalemu ilikuwa ni lazima upitie kwenye milango. Sasa kulikuweko na hawa watu 25 walikuwa wameenda kukaa kwenye mlango ili kuvizia, ili kuleta mabaya kwa ajili ya watu wa Yerusalemu. Na maandiko yanasema Mungu akamuinua Ezekieli, akamweka juu, akaanza kuchungulia, akaona kuna watu 25 ambao kazi yao kubwa imeandikwa hapa, kazi yao ni watu watungao uovu na kutoa mashauri mabaya, na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji. Yaani unashangaa watu wanafanya vitu, kumbe kuna roho zimetumwa ili ziwaingie watu wawe na maamuzi mabaya, na kuna roho zimetumwa ili watu wafanye uovu. Unashangaa mtu anafanya uovu kupita kawaida, lakini kumbe kuna roho imeingia, roho ya Pelatia na mwana wa Azaria. Na mimi nataka nikwambia, kila Pelatia anayekufuatilia leo atakiona cha mtema kuni. Leo atapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema ewe Pelatia, sema ewe Yaazania unayeishi Mlimba, sema leo upigwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna maroho yanayovamia watu, yakivamia ndoa, ndoa lazima iharibike. Yakivamiwa vijana, vijana wanaharibika. Yakivamia familia, familia inaharibika. Yakivamia serikali, serikali inaharibika. Yakivamia viongozi, viongozi wanaharibika. Na kwa sababu kuna watu watungao uovu, wako tayari kutunga uovu, unakamatwa na uovu bila kukusudia. Lakini ashukuriwe El Shaddai, Mungu tuliyemwamini, anayefunua siri ya kwamba watu waovu waliojipanga kinyume chako, Bwana anakwenda kukomeshana nao katika jina la Yesu Kristo. Hii ndio inatufanya tunatembea kila mahali, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Tunaenda mahali pasipoendeka, tunavamia vijiji visivyovamika, kwa sababu Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Anasema katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, na wewe pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Watakuja lakini watatawanyika, watakuja lakini hawataweza, kwa maana iko nguvu ya kushinda. Ndio maana nilikwambia Mungu alipotuita akatupa na jina la huduma hii, inaitwa Kanisa la Victorious. Maana yake neema ya kushinda ipo hapa, na wewe upokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wanakuroga wasikuroge tena, waliokuwa wanakuwazia mabaya mabaya warudie wenyewe, waliokuwa wamepanga uovu uovu warudie wenyewe. Inua mkono wako, sema amen. Mungu anataka neema ya kushinda iwe juu yako. Hebu mwambie mwenzako, mimi sio wa kushindwa shindwa hivi.
Shinda shindwa.
Mwambie mwingine, sema mimi sio wa kushindwa shindwa.
Mimi si ya kushinda shindwa.
Sema niko kwenye neema ya kushinda. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Glory, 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 glory. Amen.
Watu wa Mlimba mmechangamka vizuri. Mungu akitupa neema, miezi miwili tu ikipita narudi. Narudi. Sema amen. Tukimaliza kongamano, mchungaji mmoja alikuwa ameniomba niende kwao huko. Nikamwambia nitakuja, lakini nitahudumia kwanza kanisa letu hapa. Sema amina yenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukirudi tunakuja na mkutano wa hatari. Lazima tufanye kitu kisicho cha kawaida. Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Ezekieli, akaniambia, mwanadamu, hawa ndio wale watu wale. Watu wale, sema watu wale.
Watu wale.
Kuna watu mahali. Sema amina.
Amina.
Akasema ndio wale wanaotunga uovu na kutoa mashauri mabaya. Unaona mtu anabadilika ghafla tu. Alikuwa vizuri, anabadilika tu ghafla. Watunga mashauri wameshamvamia. Mashauri mabaya. Mtu anabadilika tu ghafla, alikuwa vizuri, unashangaa ameumwa ghafla. Maovu, watunga uovu wameshatuma uovu wao. Angalia ule mstari wa 3 wanavyosema hawa watu. Ngoja nisome tena ule mstari wa 3. Wasemao wakati wa kujenga nyumba hii si karibu, na mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Sema mimi sio nyama.
Mimi sio nyama.
Sema kwa sauti Bwana.
Mimi sio nyama.
Wala sema wala hawataniweka kwenye sufuria yao.
Wala hataniweka kwenye sufuria yao.
Sema kwa jina la Yesu nakataa.
Kwa jina la Yesu nakataa.
Kuna watu wanataka wakufanye kitoweo. Kuna watu wanataka wakuweke kwenye sufuria za kichawi. Wamepanga, wanatoa mipango yao, wanasema mji huu mji wa Mlimba ni sufuria na watu hawa ni nyama. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona jinsi walivyopanga mabaya juu ya mji. Wasema huu mji ni sufuria, tutaupika huu mji, tutauteketeza huu mji, tutauharibu huu mji, na hawa watu wote ni nyama. Yaani kuna watu wanatarajia wewe uteketee, uharibike, uchinjwe kama mbuzi, uharibikiwe kabisa na mambo yako. Wanasema mji huu ni kama sufuria. Ndio maana kila mji tunapoenda tunajua kuna mawakala na kuna watunga uovu waliojipanga kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya mapepo, kwa njia ya majini. Lakini wanaheri watu wale walioling'ang'ania jina la Bwana Yesu peke yake, maana hakuna uganga wala uchawi juu yao walio katika Kristo Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 5, sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5, maandiko yanasema ya kwamba Wakorintho wa kwanza sura ya 10, Wakorintho wa pili samahani, sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5 unasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Na mimi natangaza ngome ya kichawi iliyoko hapa Mlimba ibomoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile ngome za watunga uovu ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ziharibiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Hey, tunatangaza wachawi walioko Mlimba wakamatwe usiku wa leo. Hakuna kuwanga kwenye anga hili katika jina la Yesu Kristo, na watu waseme amen. Mungu atalitimiza hili neno. Muda sio mrefu mtasikia habari ya wachawi.
Amina.
Mtasikia watu wamekamatana huko. Watunga uovu lazima waaibike. Sema haleluya kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa.
Amina.